Haya, asanteni sana wana media pamoja na wanabunge. Hii inaitwa The People National Parliament, bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi ni mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, spika lenu. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya Amerika, na hii muweke kwa akili yenu kama Wakenya. Niliwaambia juzi, mkaa tayari kuteseka kwa mikono ya Amerika. Kwa sababu gani? Amerika ameamua kwamba lazima uoe mwanaume kwa mwanaume, pili mwanamke kwa mwanamke, tatu lazima ukule GMO kufi haraka. Hiyo na Amerika. Tena ya mwisho kabisa ya kwamba Amerika moja hii saa hii wameweka agreement ya kwamba wanajeshi wa Kenya itolewe hapa Kenya ipelekwe sijui nchi inaitwa Haiti. My friend, angalieni Libya hadi wa leo wamerudi umaskini. Pili, tuende ukiangalia Libya, walioua Libya ni Mjaluo ambaye anajifanya yeye ni msungu. Huyu anaitwa Obama. Yeye ndiye aliharibu Afrika. The same same Obama huyu mmoja ndio waliorganize Dr. John Pombe Magufuli akasafirishwa mbinguni. Huyo ni Obama moja. Obama moja ndio juzi alisema ya kwamba hata kubali Raila Amolo Odinga kuwe president tena kuwe na Magufuli nyingine tena hapa Afrika. Huyo ni Obama moja ambao kuna shareholder si mathematics. Hao walituibia kura. So mimi kulingana na mimi kama Mkenya ya kwamba ninawaambia kwamba mko tayari kama Kenya yetu hii, na lengo ya Amerika ni ile mafuta yenye iko pale Turkana na italeta vita hapa Kenya. Mungoje, hiyo ndio ni Amerika. Wakati mnapigana wanachukua mali yenu. Endeni Kongo. Wakina nani wameharibu Kongo? US. Kwa sababu gani? Wanatafuta mali. Ukaa tayari ukijua kwamba anytime Amerika na kusupport, ndugu yangu, jua ya kwamba wewe mambo yako kiuchumi, kimaendeleo itasambaratika. Ukaa ukijua kitu kama hiyo. Hakuna siku tutapata faida ama Mwafrika atapata faida kama Amerika ilidanganya Ukraine ambayo ilikuwa inalisha Kenya na nchi zingine hapa barani Europa na barani Afrika. Sasa Ukraine imebaki mahame. Walidanganywa kwamba anzeni vita tutawasupport. My friend, kwani Russia, Amerika ilikuwa inafikiri Russia ni kama Kenya. Sasa hii gani ameumia? Ukraine. Russia bado imebaki imara. Walikuwa wanafikiria kwamba watadictate kwa sababu Russia wanauza pure gas, si yenye inaoshwa kama ya Amerika kama yetu. Unaweka pipe kama ya Tanzania inasafirishwa hivyo. Iko wapi? Ukraine imeumia. Ndugu ya Yesu Kristo ameamua ya kwamba yeye anafanya na Amerika. Ngoja ile tatizo tunakuja nayo. Unga utanunua 500. Hiyo ni ndugu ya Yesu Kristo, ako busy sana. Ya kwamba ndugu ya Yesu Kristo ametuambia amekaa Amerika 2 weeks. Huyu ndugu ya Yesu Kristo. Alafu anasema kwamba wameelewana kwamba na Google sijui na nini ya kwamba wanataka wafanyakazi 200,000. Huyu ni ndugu ya Yesu. Ukidhubutu kwenda Amerika, Rais Ruto amekupeleka amekuuza. Sikudanganyi na utarudi. Sikudanganyi. Kwani Amerika ndio kuna biashara gani inafanywa ambayo anataka watu 200,000? Amerika ndio kuna biashara gani ambayo anataka Wakenya 200,000? Wewe utoke hapa Afrika, hata Amerika inaenda kuajiri watu 200,000. Kampuni gani wenye wako nayo? Kampuni gani? My friend, mwache kudanganywa. Kama kazi mingi wanapea China. Kazi mingi ambayo Amerika wanapea contract China. Wewe unapelekwa Amerika, wanaenda kufanya kazi gani? Kuosha umbwa. Kuwa na akili kama Mkenya. Ya mwisho, mambo ya vijana. Sasa kuna Babu Owino, tunataka kumkataa Babu Owino kwa sababu gani? Oh, sijui Babu Owino, sijui tufuate jamii fulani, nyumba fulani. My friend, usipojichanuka kama kijana, utakuwa mtumwa ya wanasiasa wakongwe muda zote. Hiyo nakwambia free. Usipojichanuka, sisi kama Wakenya tutakuwa kutego chumi ya hao wanasiasa wakongwe na tutakuwa watumwa wao. My friend, kwa example, UDA, ukienda kwa UDA sahi, majority whip ni kijana ambaye ako na miaka 36, Sylvanus Osoro. Babu Owino ako na 36, amepewa nini na ODM kwa parliament? Mfupa ndiye amepewa. Osoro kwa UDA anakula mafuta. Wakina nani anatumia watu? Wakina nani? Babu Owino analia usiku na mchana. Kwa siasa hii moja hii. Sylvanus Osoro ni rika yake. William Ruto amemsawadi. Ni majority whip. Ani hata mali amepewa Junet minority whip. Babu Owino hakuwa na deserve kukua hapo. Babu Owino hakuwa na deserve.
Babu Owino ni mtu wangu, aidha niko kwa Jubilee, huyu ni mtu wangu. Na kura yangu naongea kwa kura yangu ya Babu Owino. Hiyo ndio niko kwa mada, naongea kwa youth. Youth. So nataka kusema hivi, include Jubilee, nitajie mtu mzee ambaye amechaguliwa na chama cha Jubilee ambaye kuna 70 ama 50. Mnitajie. Wote about 45 kurudi chini. Nitajie sahi. Governor wa UDA ni former MCA, Spring Valley Ward, Matopeni hapa Nairobi. Abdi Guyo, Isiolo County. Ako na miaka ngapi? 38 years. Ni governor wa Isiolo. Hiyo ni sio kijana. Alafu mnataka kunipanga, ninaambia kuhusu Jubilee. Mnitajie ODM. Nyikal 77 years. Adipo Kuome 77 years. My friend, tujitanyuke bara. Asanteni sana, Mungu awabariki. 55 years.
Asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa, 1 hour. Oh, mimi nitaongea kama mtu wa Azimio, nitaongea kama mtu wa ODM, nitaongea kama Mkenya. Mwenye amezaliwa Kenya, ameishi Kenya, amesoma Kenya. Mjukuu. Oh, mambo ya Azimio na ODM tuachie sisi. Unaweza kuwa na miaka kidogo na una akili, lakini unaweza kuwa na miaka mingi na uko na akili. So sisi kitu tumefanya kama chama chetu cha ODM, ukiona tumeweka mzee Raila Amolo Odinga sio mjinga, which means hata Raila Amolo Odinga aliona hao vijana ndiye akaweka wazee. So mjukuu wa bunduki, panga Jubilee, wachana na Azimio, wachana na ODM. Nikiingia kwa mada, ati sisi kama vijana, serikali ya UDA imetutenga. Ni ukweli. Kwa nini nasema hivi? Vijana, William Samoei Ruto alituambia ni bottom up. Na mimi najua vijana wamesoma, lakini vijana wa UDA wa 2022 hawakusoma. William Samoei Ruto alisema bottom up. Yaani anaanza na mzee ndiye kuja kwa kijana. Anaanza na mzee ndiye kuja kwa kijana. Na sasa hii nimesikia William Samoei Ruto anaenda in Luo Nyanza. Mimi nataka kuambia wale watu wote wanaendanga maandamano Nairobi, twendeni ushago. Turudi ushago. Ruto anaenda Luo Nyanza kutembea huko. So sisi kama watu wa maandamano wa Nairobi tutaenda huko, tutaenda Luo Nyanza. Hatuwezi kuwa tunapimiwa akili. Ati Ruto anatusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni Mjaluo, amezaliwa in Luo. Ati Ruto sasa akiwa Nairobi, Raila Amolo Odinga ni mchawi, mtu wa kitendawili. Anaenda Nyanza, ataita Raila Amolo Odinga ndugu yangu. Tangu lini Raila Amolo Odinga akakuwa ndugu ya William Samoei Ruto? Tangu lini? Ati wakiumia Raila ni mzuri. Vitu zikipanda Raila ni mzuri. Kama vitu ziko chini anavaa sufuria kwa kichwa, mzee wa kitendawili. Ruto wa Kenya sio wajenga. Na hapa Jacaranda wa ukikuja unatupiwa mawe. Ungejiuliza mahali huko, kwa nini nikienda Jacaranda wewe unatupiwa mawe? Sasa hakuna kazi. Kijana anafuta kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kazi ya kutafuta kazi ikakuwa ni kazi. Na polisi akupata umebeba bag, hiyo ni cell pia direct. Unaambia watu umebeba vitu, ati kwa nini umekosa kazi? Na sasa hii William Samoei Ruto amepata order za simu za second hand, akaleta pikipiki, amepata order Juzi walikuwa na Musalia Mudavadi wakaenda ng'ambo kutafuta soko ya Kenya. Sasa hii Kenya inauzwa na tunajua Ruto anauza Kenya. Ukweli Ruto anauza Kenya. So Raila Amolo Odinga, tuacheni kupiga siasa 2027. Hatujawacha siasa 2022. Ruto anasahau saa hii ameanza kupiga siasa ya 2027. Anawacha 2022. Tujasahau 2022. Raila Amolo Odinga, Baba Jacob, Raila Amolo Odinga, twende State House. Mimi bado naamini na najua Raila Amolo Odinga bado atakuwa president ya hii Kenya. We mkale ukatae ukubali, we kabila mwingine ukatae ukubali, tunaenda State House. William Samoei alituambia vizuri ati tukienda maandamano in Nairobi tuna lose 2 billion. Hatujaenda maandamano sahi, siku mingi hatujaenda maandamano. Tujaambiwa Nairobi mkienda maandamano mna lose 2 billion. Hamujaenda maandamano, tumetengeneza 2 billion. Hii 2 billion imetengeneza nini? Imefanya nayo nini? Tujaenda maandamano 2 billion. William Samoei Ruto amekaa chini akasema hii pesa inasanya Nairobi, achukue 2 billion. Siku moja ni 2 billion, aende abaye nayo Rigathi Gachagua gari, na Wakenya wanaumia. Ati we mnyonge uendelee kunyongeka zaidi. Bwana, watu wa UDA, Wakenya sio wajinga, na ni chance yetu vizuri Raila Amolo Odinga ya kwenda State House. Ati wakisikia vizuri tunatusiwa. Na mimi najua raundi watu wa Mount Kenya saa hii kila mtu ataenda maandamano kulingana venye njaa inakuuma kwa nyumba yako. Utaenda maandamano kulingana venye njaa inakuuma. Sisi kila mara hatuwezi sisi tunakofia mtu. Ati tukienda maandamano ati sisi Wajaluo tuende maandamano Kikuyu faidike. Tuende maandamano Kikuyu bwana, sisi sio wajinga bana. Sisi sio wajinga. Tuliambiwa Wakale walijua vizuri ati William Samoei Ruto akuwa president, hakuna mkale hata moja atakuwa mjengo. Hakuna mkale hata moja atafanya kazi ya nyumba. Sisi tuliibiwa. Akili yetu ikatoka kwa siasa kidogo tu. Juu tunajua kila after 5 years tunaibiwa. Na raundi tuko na chance yetu ya 2022. Bado tuko na chance yetu ya 2022. Raila Amolo Odinga, baba, tuna miss maandamano Raila. Tuna miss maandamano. Tuna miss maandamano baba. Ruto asikii maneno na daya William Samoei Ruto ni maandamano. Juu Ruto hata mwambie nini? Hata mwambie nini? Hata ulambe William Samoei Ruto miguu asikii maneno. Na Ruto sisi baadaye sisi Ruto anatupigia kelele, lakini William Samoei Ruto akiona Rigathi Gachagua mbio ni kama Moss na Subaru. Ruto akiona Rigathi Gachagua mbio, Omosh akiona Subaru mbio, tunafanana na William Samoei Ruto. Mimi naogopa Subaru, William Samoei Ruto anagopa Rigathi Gachagua. Jue anaongea venye anataka. Sisi kama watu wa Azimio hatujakubali matokeo ya 2022. Sasa hii tunaambiwa vizuri ati tuongee. Ruto ni mjanja, tunaongea na siku zinaenda. Baba, Ruto anatupima akili. Baba, Ruto anatupima akili. Ati tunaongea na siku zinaenda. Siku ngapi sasa hivi William Samoei anafanya kazi? Hata sasa hivi ananona. Hatutaki Ruto anone. Baba, hatutaki Ruto anone. Ati sisi wa Kenya, Mungu kitu tujaomba Mungu ndio Mungu anatupea. Sasa sijui Mungu wa kitambo sio Mungu wa siku hizi. Juu sisi tuliomba Mungu atupee Raila Amolo Odinga na Mungu akatupea William Samoei Ruto.
Mwenye anatenga kutenga nita. Ati mimi William Samoei Ruto nimetengeneza bilioni 10 ya vijana. Mimi William Samoei Ruto nimetenga, yani siku hizi ni Mr. Nita. Nita. Nawatengea. Sisi mambo wanasema ati tunatupa mawe. Ati Wajaluo tunatupa mawe. Ati sisi tunang'oa reli, Kikuyu anauza. William Samoei Ruto, Wajaluo wa kitambo ndio walikuwa wanang'oa wanawacha hapo. Sasa hivi tunang'oa kwa gunia, tunaenda kupima. Tunapima. Ati sijui Wajaluo ni wajinga, wanang'oa reli, Kikuyu anaenda kupima. Sasa hivi tunang'oa top kwa gunia, tunaenda kupima. Juu kila mara tunapimiwa akili. Ati tukiongea mbaya tunashikwa. Raila Amolo Odinga, Wakenya bado wanakuamini na Wakenya bado wanakupenda. Hata tuambie Raila Amolo Odinga, kura ipigwe leo, kura ipigwe leo, Raila atawin. Na mimi naona William Samoei Ruto amefanya kazi 1 year, na Ruto amekaa chini kwa nyumba yake akapiga hesabu akaona ati hii 1 year amefanya kazi aongezewe. Yaani afanye 5 years tumbe sosi kama ile ugali ya hoteli. Afanye 5 years aongeze sosi ya 2 years, afanye 7 years. William.